Shalom, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa nafasi ya jioni ya leo ambayo ametupatia tukaweze kuongea mambo ya nyota ambayo tumeanza siku ya jana. Leo nitajaribu tu kumalizia kuongea kuhusu vipengele vya nyota ambavyo Mungu ameziweka ama baraka katika vipengele vitano vya nyota ambazo Mungu ameziweka. Ndani ya nyota kuna baraka zetu, ndani ya nyota kuna baraka zetu ambazo ukiweza kujiunganisha nayo zile baraka zitaachilika. Nataka ufahamu ya kwamba baraka za Mungu ni tano. Baraka za Mungu ni tano. Na hizo baraka ndizo Mungu ameziweka tayari pale ndani, na kama Mkristo ukiweza kuzivuta utaanza kuishi katika hali ambayo Mungu anaipenda. Utaanza kuona hizi baraka ambazo ni nyingi tu kwenye Biblia. Nilikuwa na hesabu baraka siku ya leo. Ndani ya Biblia ziko baraka nyingi tu, utaanza kuona faida zake zote utazipata. Zote utazipata. Baraka ya Zaburi 23 1 utaipata. Baraka ya nimeshaipata hapa. Baraka ya Mathayo 6:30, baraka ya Wafilipi 2:13, baraka ya Waefeso 3:20. Yes. Baraka ya Yakobo 1:17, baraka ya Hesabu 6:24 mpaka 26, baraka ya Isaya 41:10, baraka ya Yohana wa 3:1-2, baraka ya Wakorintho wa pili 9:8, samahani, baraka ya Waefeso 1:9, baraka ya Wafilipi 4:7. Na ziko nyingi tu baraka ambazo tunafaa kuziclaim, na hizo baraka zote zimeunganishwa lakini zikaekwa kwenye vipengele vitano. Kipengele cha kwanza cha baraka yako imebeba kitu ambacho tunaita kibali. Kibali ni nini? Kibali ni kupata kitu bila ya kuhangaika. Ndio maana ya favor. Unmerited grace, kupata kitu bila ya kung'ang'ana. Haung'ang'ani wewe, unaomba Mungu gari, gari inakuja tu. Kwa sababu gani? Una kibali. Mtu anakubariki na gari, mtu anakubariki na fedha. Mungu unakuta tu yani una kibali na watu, watu wanapenda jina lako. Kuna watu wengine majina yao ni nuksi, hata watu hawayapendi, hata kuyasikia tu mtu amekasirika. Kusikia tu jina lako mtu ashakasirika tayari. Halipendiki jina lako, halina kibali. Kwa hivyo baraka ya kwanza Mungu ameweka kwenye nyota yetu ni kibali. Sasa wachawi huingia kwenye nyota yako ya kibali wakaiharibu. Wakishaiharibu, badala ya kuwa msameni kidogo, badala ya kuwa sasa una kibali, wewe unaanza kuwa na nuksi. Nuksi ama balaa ama mikosi. Yaani wewe badala ya kibali kukufata unakuta ni mikosi na kuandama kila wakati. Unajaribu hii haiendi, unajaribu hii haiendi. Mtu anauza tomato kuanzia Januari mpaka Disemba na inamtajirisha. Wewe umeanza tomato, ukahamia kitunguu, ukahamia viazi, ukahamia mchele, na zote zinakufanyia vibaya. Kwa sababu gani? Ni nuksi, huna kibali. Hata wanunuzi wanaangalia mchele wako wakati hawana pesa. Wakipata pesa hawanunui kutoka kwako. Kwa sababu gani? Nuksi. Lazima uiondoe ile nuksi na uombe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaondoa kila nuksi kwenye nyota yangu, ninaamrisha nyota yangu ya kibali ikaweze kuwaka. Hata kazini, wacha nyota yako ya kibali ng'are, watu wakaweze kupata yani ukaweze kupata kibali mbele za watu. Kitu cha kwanza Yesu alisifiwa nayo ni kibali. Alipata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Kibali ndo the first thing, haikuwa anointing, it was kibali. Kitu ya pili ni ndoa, na ndo muhimu sana, nitaiongea kwa dakika chache. Mungu ameweka ndoa kwenye nyota yetu, ameiweka pale, lakini utakuta watu wengine hawaolewi, nyota yao ya ndoa ishaondoka. Mtu mwingine ameshaondoka akaenda akaolewa nayo, ama imeharibiwa. Sasa unakuta yeye haolewi, kuchumbiwa ana PhD, yani akiachwa na huyu anapata mwingine wa kumchumbia, mwingine wa kumchumbia, lakini kuolewa haolewi. Ama anaolewa lakini badala ya kuwa mume na mke wanakuwa majirani wema, Wasamaria wema, wanaishi nyumba moja.
Yaani nyumba moja, lakini ukiangalia hali yao si ya mume na mke, ni majirani wanaishi pamoja. Kwa sababu gani? Nyota ya ndoa imeharibiwa. Nyota ya tatu ambayo iko ndani ya nyota yako, kwa kipengele cha tatu cha nyota, samahani, ambayo iko ndani ya nyota yako ni ya mali. Mali, Mungu ametuwekea mali, ameturithisha mali. Mali zote ni za Bwana. Shetani hana mali, mali zote ni za Bwana. Lakini utakuta mtu pesa yake kushikana yenyewe matatizo, anatamani ifike hata milioni 1, ikifika 700,000 kitu kitatokea tu kiporomoshe mpaka ifike 200,000 uanze tena. Yaani ni kama ina kifafa, watu wa Kenya wanaita kifafa, inazimia wakati wote. Unafuga kuku, kuku wenyewe kapasua mayai 5, haya zile zingine zimebaki mbili zimeliwa na kicheche. Yaani utakuta tu kitu mtokea, kuku zako ndo za kufa, za majirani, yaani chochote ukusacho kinachoitwa mali, kwa sababu mali si fedha tu, ni vitu vingine vyote. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye anaweza nunua TV shilingi 100,000, alafu shida ikaja ikatokea, 100,000 ya Kenya ni sawa na milioni 2 ya Tanzania, alafu shida ikatokea kabisa, ile TV akaiuza 50,000 ya Kenya, akaiuza yani hasara kabisa. Kwa sababu gani? Mali imemkataa. Mali imemkataa. Na mwingine naye alikuwa ananishuhudia baada ya mimi kufundisha hii, yaani kila akienda kununua glasi dozen lazima zitavunjika tu na zitaisha na kuvunjika. Baba mwingine naye ananiambia sasa sijui ni mara ngapi ananunua socks hazionigi, yaani hawezi kaa na kitu, mali haiwezi kaa na yeye. Ya nne ni afya. Mungu ametuwekea afya. Tuna wagonjwa wangapi waliookoka leo? Wagonjwa wale wa kutembea, wachana wale wako mahospitali. Mtu anatembea na madawa utafikiri ni chemist. Sijakataa kuna majaribu ya ugonjwa, lakini kuna ugonjwa wengine nyota imeharibiwa ya afya. We hauna afya, ile baraka, kuwa na afya ni baraka. Ya tano ni kumiliki. Hizi vitu vyote vinne vinahitaji nyota ya kumiliki ndio ukaweze kumiliki. Unajua kuna watu watatoka kwa hii dunia hawajawahi miliki chochote. Yaani akiondoka hivi labda watoto wagawanye nguo yake na Biblia yake. Nitasema tu leo ukweli kwa sababu mambo ya nyota haihitaji ukweli. Lakini hamna nyumba, hakuna gari, hakuna chochote. Yaani baba alikuja uchi na akarudi uchi. We si Ayubu bwana, ingia kwa hii dunia uchi, ukirudi kwa baba acha mali, wacha watoto. Baba mzuri ni yule ambaye anaacha mali si kwa watoto wake tu, mpaka kwa watoto watoto wake, wajukuu wake wanarithi. Sasa utakuta sisi Wakristo hizo nyota zimeondolewa. Kuna mwingine ni ya ndoa imeondolewa, kuna ingine ni ya kibali imeondolewa. Kuna dada mmoja Dar es Salaam nilimwombea kanisa ya Kilutheri. Can you imagine, dada amechumbiwa miaka 7, alafu badala yeye kuolewa cousin yake, first cousin sijui kwa Kiswahili wanaita ni first cousin yake, ndo ameolewa na huyo huyo jamaa. Yaani yeye alikuwa kama watchman anamlindia kwa miaka 7, alafu huyu msichana akaolewa baada ya miezi 3 ya uchumba na huyo. Ndoa hamna kabisa. Ama kuta mtu ameolewa anatoka tu honeymoon, basi majirani wawili wanaishi nyumba moja. Lakini ukiangalia hata kwa hostel university twaishi na tunaitaga ma roommates. Sasa wewe badala ya kuwa mume na mke mnakuwa ma roommates. Wengine ni mali haishikiki, wengine ni afya. Yani kwa nyumba wanapigiana pasi kama mpira. Huyu akitoka kuwa na homa ni mtoto, mtoto akitoka kuwa na mafua ni baba, baba akitoka kuwa na kifua ni mama, mama akitoka kuumwa na tumbo ni shangazi. Yani hapo hapo pesa zote zinaishia hapo. Sasa usipochunga nyota yako vizuri ikang'ara, hauwezi ishi maisha ambayo Mungu anayapenda, maisha ambayo Mungu anakutakia uyaishi wewe, ya afya njema na utajiri. Alisema kwa Yohana 3, afya njema na ufanisi. Hiyo ndio nafikiri the correct word. Ufanisi ni mali ile. Ukiwa na afya njema na ufanisi, kitu gani nyingine wataka? Angalia kina Abraham, Biblia inasema aliishi akashiba. Sisi wetu wanakufa ghafla, alafu tunaandika ati tulikupenda sana lakini Mungu alikupenda. Hapana, Mungu akikupenda anakuacha uishi miaka mingi, anakuacha ukule mema ya nchi. Lakini sisi mtu apata tu ajali gudu, tunasema tulikupenda lakini Mungu ile ni kudanganyana tu sisi kwa sisi wa Kristo, ile ya kutiana moyo. Baba mmoja mchungaji amesema kuna siku ameenda kuzika, alijua kabisa huyu jamaa kakufa kwa hoteli na mwanamke na kakufa akiwa mlevi. Lakini sasa kwa sababu mshirika wa kanisa akasemaje? Alikuwa mtu mzuri, alikuwa anatumika sana, Tunajua yuko kwa Baba mkono wa kulia. Yani ni maongeo tu ya kuongea, lakini hayakupeleki pale unataka.